Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa imamina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah, salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. Ilahi bika astajiru wa man yujiru siwaka, irham dha'ifan yahtami bihimaka. Ilahi qad adhnabtu faghfir zallati anta almujibu likulli man nadaka. Ikhwata al-imani wal-islam, marhaban bikum fi sirati al-atira, fi qissati as-sirati an-nabawiyyati ash-sharifa. Karibuni watazamaji wetu wapendwa, ndugu zangu ahbabi, katika kumweleza mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa tumerudi baada ya kimya kirefu kuunganisha pale tulipoachia katika somo letu la sira inukiayo yenye manukato ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jana tuliachia halaka nambari 51, na leo tunaingia katika halaka au episode ya 52. Maudhui kuu tunazungumzia bado Ghazwatu Badr al-Kubra, vita vya Badr, na tumetanawal takriban ndani ya vita vya Badr zaidi ya halaka 6 au 7. Bado tumo ndani ya vita vya Badr tukidondoa baadhi ya mambo, naltamisu minha durusan wa nibrasan nastadhi'u biha fi hayatina. Kutokea alipotoka Mtume Muhammad na sahaba zake wakaenda wakakutana na jeshi la Abu Jahal ala ghairi miad, ala ghairi miad, walikutana pasi na kutarajia. Mwenyezi Mungu amewatoa Waislamu 314 wakaenda kukutana na jeshi la watu 1000 au 900 katika mushrikina wa Makka bila hata ya matarajio kwamba kutatokea vita, na hatimaye vita vimetokea. Jeshi la mushriki likiwa na mu'dhamu sanadidi Quraish, majority ya vile vigogo vya Makuraish, akina Abu Jahal, akina Al-Aswad, akina Abul Bakhtari, akina Umayya ibn Khalaf, mpaka ami yake Mtume wakati huo ujbira ala al-khuruj, Al-Abbas kabla ya Uislamu wake, mkwewe Bwana Mtume, mumewe Zainabu bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Vigogo wengi kule Makka inaambiwa kwamba alibakia tu Abu Lahab kwa udhuru, yeye hakuhudhuria katika vita vya Badr, lakini alimtuma mjumbe na yeye akatoka katika vita vya Badr. Kwa hiyo ni jeshi sio la kubeza, na walipohakikishiwa kwamba laqad najatil iru, msafara uliokuwa i'taradathu jaishu au katibatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam qad najat. Abu Sufyan ambaye ndo alikuwa ni rais wa kafila iliyokuwa inatoka Syria ambayo Mtume alitoka kwa ajili yake, alipowahakikishia kwamba irji'u, rudini Makka, faqad najat al-ir, msafara alqafila, msafara wa biashara umeokoka, hakuna tena haja ya kuja huku. Abu Jahli alikataa akasema, wallahi la nazalu namshi wa narkabu hatta narida badran, tutaendelea kwenda mpaka tufike pahala panapoitwa Badr. Nashrabu alkhumur, nanharu aljazur, naakulu at-ta'am Watughani lana alqiyan, tutakwenda tutachinja, tutakula, tutakunywa, tutalewa, watuimbie wanawake, wacheze. Hatta ya'lama Muhammadun wa ashabuhu annahu laqiya rijalan. Tunataka tumpe somo Muhammad kwamba siku nyingine asijaribu tena kutaka kuja kuobstruct msafara wetu, afahamu kwamba amekutana na wanaume. Wahakadha kana almautu yad'uhu wa kana alajalu yuraqibuhu wa yarsuduhu. Mashainaha khutan kutibat alaina waman kutibat alayhi khutan mashaha waman kanat maniyatuhu biardhin falaysa yamutu fi ardhin siwaha. Msemaji alikuwa akisema sana, mara nyingine unaweza ukamwona mtu anang'ang'ania jambo, kumbe anang'ang'ania kifo chake. Imewahi kutokea katika wakati miongoni mwa nyakati, bwana mmoja katika nchi fulani alikuwa anasafiri, anataka kwenda zake nchi za ng'ambo, ughaibuni, lakini kila akitaka kubuki anaambiwa ndege imejaa, ndege imejaa, ndege imejaa. Kila akitaka sasa, mbona hakuna tena uwezekano, labda tumchomoe mtu mmoja tukuweke wewe nafasi. Basi akachomolewa mtu mmoja katika nini, akawekwa yeye. Ile ndege ilirupuka, ikapata ajali, ikaanguka, watu wote wakafa. Mara nyingine ni ajali huwa inamuita mtu, alokuwemo hatoki na asokuwemo hawezi kuingia. Maskini yule aliochomolewa, kumbe ndio ilikuwa kheri yake. Ndio maana kad yakunu alkhairu kaminan fi shar, mara nyingine unaweza ukaipata kheri lakini katika matumbo ya shar. Usicomplain sana yanapotokea mambo, hata kama huyapendi, hata kama huyapendi. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Mara nyingine unaweza ukachukia jambo, kumbe lile jambo unalolichukia ni bora na ni kheri kwako, ni bora na ni kheri kwako. Kwa hiyo da'i almaqadira tajri fi a'innatiha wala tabitanna illa khaliya albali ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Wacha qadari ifanye kazi yake, acha Mwenyezi Mungu afanye kazi yake. Inna yada Allahi ta'malu fil khafa, kazi ya Mwenyezi Mungu inafanya kazi bila wewe mwenyewe kujua. Acha ifanye kazi yake, iache kudra ikupeleke kule ambako mwenyewe anataka subhanahu wa ta'ala. Da'i almaqadira tajri fi a'innatiha wala tabitanna illa khaliya albali, usilale isipokuwa raha mustarehe, ukijua kwamba Allah anauendesha ulimwengu anavyotaka. Ajhizatun fi hadha alalam yudiruha mudiruha wala yastati'u ghayru mudiriha an yudiraha. Acha afanye kazi yake, fa'alun lima yurid, la tabitanna illa khaliya albali. Kwa nini? Anasema ma baina tarfati ainin wa intibahatiha, katika kufumba na kufumbua macho yako, yughayyiru Allahu min halin ila hali, katika nafasi hiyo tu, masafa hayo ya kufumba na kufumbua, huwa Mwenyezi Mungu ashafanya mambo mengi makubwa, ashakutoa katika hali, amekupeleka katika hali nyingine. Qul illahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Huo ndio utenda kazi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na yaqini Kwamba la yahduthu hadithun illa biamri, la yakunu kainun illa biamri, fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akaenda Abu Jahal na jeshi lake akalipeleka, wa hadatha ma lam yahtasibu, yaliyotokea hapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya mubaraza wa Ali kumbarizi al-Walid na Utba na Shaiba kuwabarizi Hamza na Ubaida ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib, vita sasa vikaanza, nasema nashaba al-qital, mpige mpate mpate sasa. Huku Mtume anaomba dua, Allahumma in tuhlaka hadhihi al-isaba fala tu'badu abadan, Allahumma anjiz li wa'daka alladhi wa'adtani, ya Rab, liokoe kundi hili likisambaratishwa, likaangamizwa, likauawa kundi hili, hawa ndo muwahidun, huko ni mushrikin. Ya Rabbi, liokoe kundi hili. Mpaka Abu Bakri anamuona Mtume namna anavyotadarra, yulihu fi dua, ya Rasulullah hawin alaik inna Allaha sayunjizu wa'daka alladhi wa'adak, imetosha ya Rasulullah, Allah takupa nalolitaka. Mtume mpaka kile kishali rida alikuwa anaivaa Mtume ikadondoka kwa kulehe, kwa dua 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 silahul mu'min. Naam, anasema waa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwa Allah. Jipange, fanya system zote ulizoagizwa, lakini mwisho wa yote sasa kuna pati unatakiwa umwachie Allah subhanahu wa ta'ala, na umuombe yeye akufanyie mambo, akuwekee sawa. Dua ile ilileta matunda. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin. Malaika wakashushwa baada ya mapigano marefu. Wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maqa'ida lilqital wallahu sami'un alim idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma. Hizi aya zimeshuka katika vita vya Badr, katika vita vya Uhud, lakini ndani kuna message wanapewa watu walioshiriki katika vita vya Badr. Ni ipi? Walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun idh taqulu lilmu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bithalathati alafin min almalaikati munzalin bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min almalaikati musawwimin bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min almalaikati musawwimin. Malaika walishuka ikhwata al-imani, wakapigana wakiwa wamelijoin jeshi la Bwana Mtume Muhammad. Madha kanat an-natija? Katika episodi hii ya 52 tunataja maqtalu Firauna hadhihi al-umma, kifo kilichomsibu Firaun wa ummahu, maqtalu Abi Jahl, kuuawa kwa Abu Jahl. Wakati sasa sio mubaraza tena, sio mmoja kwa mmoja, jeshi kwa jeshi. Mtume anawapanga safu wanajeshi wake, wanapigana kwa nidhamu, nidhamu ambayo Waarabu walikuwa hawaitambui, hawaijui nidhamu hii. Wanakuja wanapiga magoti kwa safu, warembeaje mikuki midogo, waliokuwa wanarusha mikuki mikubwa mikubwa, wenye panga wako katika sufufu. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus.
Fanazala an-nabiyyu yuharridu almu'minina ala alqital, Mtume akashuka yeye mwenyewe akiwahamasisha waumini Waislamu katika vita. Ameshuka mwenyewe Bwana Mtume Muhammad anawaambia Waislamu, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ameimiliki yeye, yani Allah subhanahu wa ta'ala, la yuqatiluhum alyawma rajulun muhtasiban sabiran muqbilan ghaira mudbirin illa adkhalahu Allahu aljanna, hatopigana nao watu hawa kwa siku ya leo akiwa ni mwenye kutarajia thawabu kutoka kwa Allah, akiwa na subra, akijua kwamba hii ni kazi, malipo yake ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena muqbilan, akiwa kabili, ghairu mudbirin, wala si mwenye kwenda mbio na kuwapa mgongo. Akiuawa mtu huyo, adkhalahu Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Yeyote anawapa kabisa live Bwana Mtume kwamba Waislamu nyinyi kwa siku ya leo atakayepambana na hawa akamuua akawa ni muhtasiban muqbilan ghairu mudbirin adkhalahu Allahu aljanna, ataingia peponi. Yani laisa bainaka ayuha almu'minu wa baina aljannati illa an yaktulaka haula, mlango wa pepo kati yako na kati yake masafa yake ni kifo chako tu hapa katika sahatul qital. Kisha akasema tena neno lingine Bwana Mtume akawaambia Waislamu waliokuwa pamoja naye hapo, qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ardi, qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard, semeni, simameni, nyanyukeni enyi Waislamu, nyanyukeni mwende peponi, nyanyukeni mwende katika nyumba ya milele, mwende katika janna, janna ambayo upana wake ukubwa wake inashinda mbingu na ardhi. Mapana pepo tu ya mtu mmoja tu, ardhuha samawati wal ardh, ni mapana ya mbingu na ardhi. Qumu, nyanyukeni mkaingie katika pepo. Pembeni kulikuwa na bwana mmoja sahaba wa Kiansari anaitwa Umair ibn Humam au Umair ibn al-Hamam al-Ansari. Aliposikia maneno haya ya Mtume, qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard, alisimama akasema bakhin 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 bakhin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtizama akamuuliza, ya Umair, ma alladhi hamalaka ala an taqula bakhin bakhin? Umair, kuna nini? Kwa nini unasema bakhin bakhin? Asema, ya Rasulallahi, ma hamalani ala dhalika illa rajaan an akuna min ahliha, kilichonifanya mimi niseme maneno hayo bakhin bakhin ya Rasulallah ni kutaraji tu angalau na mimi niwe miongoni mwa watu hao. Ya Rasulallah, jannatun arduha samawati wal ard, Rasulallah, pepo mapana yake ni mbingu na ardhi. Mtume akasema naam. Basi ndio ni bakhin bakhin. Yani neno hili bakhin bakhin Waarabu wanalisema kama vile Wazanzibari wanavyosema hii, yani anashangazwa, taajub, kuonyesha furaha, kuonyesha ukubwa wa habari, kuonyesha uzito wa risala na message hii, pepo kubwa kama hivyo. Ya Rasulullah, nimesema maneno hayo rajaan an akuna min ahli aljanna, kutaraji na mimi niwe miongoni mwa watu wa huko. Mtume akamwambia anta min ahliha. Angalia, angalia shahada ya Mtume Muhammad. Allah alivyosema hivyo, Mtume akamwambia usijali, anta min ahliha, wewe ni miongoni mwa watu wa peponi. Hii ni bishara tayari, hii ni bishara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ameshamuhakikishia na kumbashiria sahaba wake huyu aliyesema bakhin bakhin, akasema nimeyasema maneno haya ili niwe miongoni mwa watakaoingia peponi. Mtume akamwambia anta min ahliha, tayari we ni miongoni mwa watu wa peponi. Anasema fa akhraja tamaratin thalath, akatoa katika kinana yake ya mikuki, yani kama begi yake katika vita ile, akatoa tende tatu. Fa akhadha yaakuluhunna, akawa anakula zile tende, anakula zile tende alizozitoa katika sehemu yake maalum. Lakini wakati anakula akasema, wallahi la in uhyitu ila an tantahi hadhihi tamarat innaha la hayatun tawila, faramaha. Anasema baina yangu mimi na pepo masafa yake ni machache mno, lakini kama nitaendelea kula na kutafuna tende hizi mpaka zikesha, wallahi ni masafa marefu, hii safari ndefu, yani sina tena wakati mimi hata wakula tende. Akazirembea, faqatala, akaingia katika khidami almaharik, mawimbi ya vita, huku anasema rakdan ila Allahi bighairi zadi illa tuqa wa amalu lmaadi wasabru fi llahi ala ljihadi wa kullu zadin urdatu nafadi illa tuqa walbir warashadi. Mashairi hayo yanamtoka baada ya kuhakikishiwa na Bwana Mtume kwamba yeye ni miongoni mwa watu wa peponi. Akaona kula pia kwake anapoteza time, akazirembea, akaondoka, akajitupa katika wimbi la vita, huku akiyasema maneno haya, rakdan ila Allahi bighairi zadi, na kwenda kwa Allah, sitaki chochote kingine cha kuchukua njiani. Yani mtu anaposafiri, anapokwenda, anachukua nini? Zawadi, anachukua masurufu ya njiani, watazawadu. Sasa anasema mimi nakwenda sina chochote, sichukui chochote, rakdan ila Allahi bighairi zadi illa tuqa, labda zawadi kubwa ni ucha Mungu wa amalu almaadi, na amali ya kurudi huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Sasa kama kuna kitu cha kuchukua katika safari hii ni taqwa. Taqwa wa khairu libasi lmar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Vaeni nguo, khairu libasi lmar'i attaqwa. Akasema nakwenda bila ya zadi na kusubiri kwa ajili ya Allah juu ya mambo ya jihad, lakini hakuna zawadi yoyote isipokuwa inakwisha. Hakuna yoyote katika mali na mambo ya kidunia isipokuwa ni urdatun linnafad, yote yanamalizika, yote. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, kama jaa fi lkitab. Mnachompelekea Allah ndo kitakachobaki, mlichokuwa nacho nyinyi huku kitamalizika. Anasema illa tuqa walbir warashadi, kitakachobaki ni hayo tu, wema, uongofu, ucha Mungu, mambo mengine yote duniani utayaacha, utaondoka. Nabni lbuyuta wa hatman tanharu tilka lbuyutu wa namutu subhana man la yamut. Faqatala hatta qutil, akapigana Umair mpaka akauawa. Hawa waliouawa katika vita, iwe katika vita vya Badr, iwe katika vita vya Uhud, Mwenyezi Mungu anasema fi haqqihim wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun Yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadl, mpaka mwisho wa aya. Yani msifikiri hawa wamekufa, waliouawa katika vita wako hai na wanaruzukiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum intaqalu min hayatin ila hayatin ukhra, intaqalu min dari alfana ila dari albaqa, farihina bima atahum Allahu min fadlih. Wana furaha kubwa huko waliko, wayastabshiruna, na wanatoa bishara na habari njema kwa wale ambao hawajakutana nao huko. Hawa ndio hali yao hiyo. Umair ibn al-Hamam qutila fi Badr, Ubaida ibn al-Harith qutila fi Badr. Na makaburi ya watu wa Badr mpaka leo yapo, sehemu ya Badr mpaka leo ipo. Masafa baina Badr wal Madina takriban 130 kilomita, 130 kilomita. Kwa hiyo ukitoka Madina kama unataka kwenda Badr, kwenda katika viwanja vilivyopigana na vita hivi vitukufu ambavyo Allah kaviita Al-Furqan, unakata masafa hayo, kwa sababu ilikuwa ni nje ya mji wa Madina wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akauawa huko. Mmoja katika masahaba wa Mtume jina lake Abdurrahman ibn Auf anasema, bainama ana fi sufufi almuqatilina fi Badr nadhartu ila yamini wa shimali, kulia na kushoto kwangu nilikuwa natizama, fa idha bighilmanin, kuna vijana wamenikabili. Kijana mmoja fahamasa fi udhuni, akaanza kunipa hamas katika masikio yangu, sema kwa upole, ya am atarifu Aba Jahl? Kijana ni kijana kati ya teenager ya miaka 15 16, ni vijana. Akaniambia, hamie, unamjua huyo mtu anaitwa Abu Jahl? Kama hajatuka ilai. Nikashangaa kijana, kwa nini ananiuliza Abu Jahl? Unamtakia nini Abu Jahl? Akaniambia, balaghani annahu yasubbu rasulallah, wallahi nimesikia kwamba huyu jamaa anamtukana sana Mtume. Angalia kijana alikuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lituazziruhu wa tuwaqiruhu. Balaghani annahu yasubbu rasulallah. Mimi nakuuliza, namtafuta, niko hapa mimi namtafuta Abu Jahal, nimepata habari kwamba anamtukana sana Mtume. Walladhi nafsi biyadihi la an raaitu Aba Jahl lan yukhalifa sawaduhu sawadi au lan yukhalifa sawadi sawadahu hatta aqtulahu au amuta dunah. Na apa siku ya leo nikimuona Abu Jahal hivi tu, ima yeye au mimi, nammaliza au animalize yeye. Sijamaliza kuwa vizuri, kijana mwingine kama mfano wake huyo kijana naye hamasa fi udhuni wa qala li mithla ma qala sahibuhu, vile vile naye akaniuliza, ataarifu Aba Jahal, unamjua Abu Jahal wewe? Kwa nini unamuuliza? Balaghani annahu yasubbu rasulallah, wallahi nikimwona lan yufariqa sawadi sawadahu hatta yataajjala ahadun minna bimauti, niambie yuko wapi? Akaniambia subirini, subiri, subiri. Baada ya muda sema likatokea Abu Jahal, ilikuwa jitu kubwa, nikawaita, hadha sahibukum alladhi kuntum tasaluni au hadha sahibukum alladhi kuntuma tasalani anhu, huyo hapa jamaa yenu mlikuwa mnaniuliza, ndo huyo hapo, huyo hapo ndo Abu Jahal. Asema nilivyowaambia vile tu wakachomoka kama mkuki, fabtadarahu bisayfaihima lifityan hadithatu asnan, ni vijana wadogo ukikompea na watu wazima waliokuwepo pale. Wametoka wakaanza kumng'ang'ania Abu Jahal kama vile mwewe anavyong'ang'ania kifaranga, bisaifaihima, kwa panga zao. Walimtwanga Abu Jahal, wakampiga farasi wake kwanza, wakamkata kadondoka. Abu Jahal alipigwa na hawa watoto.
mpaka akaanguka sarihan. Wale vijana walipomdondosha tu wakamchoma katika zile panga, yani hawakuwa na wasiwasi kwamba wamemuua. Wakachomoka wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumpa bishara. Unajua Abu Jahali ni katika watu maadui wakubwa wa Bwana Mtume, ashaddu aladuu ladud. Sasa kwenda kumpa habari Bwana Mtume juu ya yule adui mkubwa ambaye amewatesa Waislamu, amefanya mambo mengi, kwamba leo kadondoka na sisi ndo tumemuua. Hapo kuna jambo kubwa sana. Wameenda kwa Mtume, anamwambia Rasulullah, laqad qatalna Aba Jahl. Kila mmoja anasema mimi ndo nimemuua, mimi ndo nimemuua. Mtume sema hebu panga zenu mmezifuta bado? Kwamba hizi hapa panga zenu. Mtume sema kullukuma qatala, nyote mmemuua. Abu Jahali kadondoka chini saraha, mbuyu umeanguka. Oh, Mtume akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, hebu nenda kataakad min hadha alkhabar, fanya observation, katizame Firaunu hadhihi al-umma kashadondoka kweli. Abdullah ibn Mas'ud akawa katika pitapita za kutafuta na kuangalia, akamuona. Ulama usira wanasema wama zala bihi ramaq, ilikuwa kumbe bado hajafa, ndo zile pumzi zake za mwisho anazivuta. Alipofika pale, Abdullah ibn Mas'ud akaweka mguu katika shingo yake akamkanyaga. Unajua sahaba alikuwa mfupi sana, hata kumpanda na kumwekea mguu Abu Jahal katika kifua chake, unaweza kutasahawar ni picha kiasi gani ilikuwa katika vita vya Badr. Abu Jahal kazunguka hivi anauliza, limani albalagha, limani daira, limani alghalaba, limani daira, anamuuliza hebu niambie nani aloshinda katika vita? Anauliza. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia lillahi wa lirasuli, ushindi ni wa Allah, ushindi ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Abdullah ibn Mas'ud akamuuliza swali, hal akhzaka Allahu ya aduwa Allah, je, umeshakipata ulichokuwa unakitafuta? Yani just something like that. Ameshakufedhehesha na kukudhalilisha Mwenyezi Mungu, ewe adui wa Allah. Abu Jahl aliposikia ile sauti akasema, ya ruwai alghanam, e kitoto chenye kuchunga mbuzi, laqad irtaqaita murtaqan saaba, mlima ulioupanda ni mlima mkubwa mno. Liangalie linakufa, liko katika hali kama hii, badala ya kufanya mubadara, at least bwana kamwite Mtume basi tupatane kabla ya sijafa, mwambie nishamuamini kama mwenzake Firauni alivyofanya, japokuwa haikumfaa kitu Ilipokuja gharaq ya maji asema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Na yeye angalau angesema maneno hayo, lakini anasema laqad irtaqaita murtaqan sa'ban ya ruwai alghanam, wewe si ndo mchunga mbuzi wetu wewe? Tizama jabali ulilolipanda ni jabali sa'ban, jabali kubwa. Abdullah ibn Mas'ud kachukua upanga kuzidi kummaliza. Kwa hiyo ukisoma sira utapata Ibna Afra, Muadh, hawa wawili, Muadh ibn Afra na inasemekana na Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh, ndo vijana waliokuwa wanamtafuta Abu Jahal, ndio waliomuua wakampiga panga. Abdullah ibn Mas'ud akaja akammaliza kabisa, ikapelekwa habari kwa Bwana Mtume. Ndo aliposema Mtume katika vita hivi, hadha firaunu hadhihi al-umma, huyu ndo Firaun wa umma huu. Inshallah njoni katika episode 53, hesabu pamoja nami, tusije tukapokea malalamiko kwamba kuna baadhi ya vipindi sijaviona, kama ninavyopata malalamiko kwa baadhi ya wafuatiliaji wa somo la sira. Leo tumemaliza halaka ya 52 biidhnillah. Kipindi kitakachokuja tutakuwa katika halaka ya 53 na bado tuko katika vita vya Badr. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla Yattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.